Katika eneo la Edamat Ravine, kaunti ya Baringo, Bernard Chemjor anatuonyesha mmoja vidimbwi vya samaki kilichokauka baada ya kukauka kwa mto kutokana na kiangazi cha muda mrefu.
Nilikuwa na fish ponds tatu ya samaki which at almost 1,000 each. Sasa hiyo tukauza at a throwaway price. Hii kazi nimefanya kwa muda na most of the time ukifika wakati ya kiangazi huwa tunapata challenge ya maji kwa kidogo, lakini for the last 2 years ndio imekuwa mbaya, especially the beginning of this year.
Chemjor ambaye ni mkulima na mfugaji kwa wakati mmoja, aliathirika pakubwa na ukosefu wa maji baada ya mto Narosura kukauka mapema mwaka huu.
Mto ilikauka kabisa, tukapata challenge, matunda sikakauka, wakosa maji ya ng'ombe. Na hii ng'ombe iko hapa, hii kubwa hapa, wanakunywa almost kila mmoja anakunywa karibu 200 liters per day.
Shughuli zake kadhaa za kilimo zilikwama. Japo shamba lake linaonekana kunawiri kwa sasa, hali imekuwa ngumu kwa muda.
Ile struggle, pesa ile nilitumia kuleta maji ilikuwa pesa mingi. Kwa nilikuwa nakuja na pusa ambayo nimekomboa 5000 almost twice a week.
Wakulima nyanda za juu, kati na chini za mito Narosura na Isegeri waliathirika pakubwa, huku baadhi yao wakilazimika kuhama eneo hili na kushiriki kilimo kando kando mwa ziwa Baringo wakati mito ilikauka.
It is so costly also, sababu inabidi tutoe maji karibu kilomita 1 kutoka away from the lake. Kwa hivyo ni kazi si rahisi, lakini hatukuwa na lingine.
Hilo linasemekana kuchangiwa pakubwa na uharibifu wa vyanzo vya maji, matumizi mabaya ya maji, mbinu za jadi za unyunyizaji maji mashamba, mabadiliko ya tabia nchi, miongoni mwa masuala mengine.
Tuliambiwa kwamba labda sisi tume overuse mito mpaka maji inakuwa kidogo, alafu ile oxygen ndani ya maji, samaki wamekosa ile oxygen sababu maji ni kidogo, the flow haina mbio ile ya kugenerate oxygen.
Kufuatia hilo, kumeshuhudiwa mzozo wa maji kati ya wakulima na wafugaji, hasa wanaotoka nyanda za chini za mito hiyo.
That is why juzi tulikuwa hata na hao maofisa kutoka Warma na watu wa county government yetu, tulijaribu kutafuta suluhu, lakini ilishindikana mpaka karibu ifike tupigane sisi wenyewe wale wakulima wa ng'ombe na wale wa mazao, wa mimea.
Wanakuja msimu wa sahela hakuna mvua, Januari, Februari na Machi. Saa hao wanakuja haribu, wanakuja pata nyanya kama wanakatakata. Juu walifika wakuja kata pipes kuanzia mtoni huko mpaka hapa hivi, wakakatakata iko ndogo ndogo. Pipe moja ni 700 na alikata zaidi ya 300 to 130 pipes. Na ukata mboga ile nilikuwa nimepanda.
Katika kaunti ya Nakuru, kwenye mto Gilgil, tunapata wanachama wa muungano wa watumizi wa rasilimali za maji maarufu RUA wa mto Gilgil wakiwa katika harakati za kupima ubora wa maji.
Ukishaweka una shake. Ukishake unaipea kama sekunde kama 10 hivi, itakuwa ime display color yenye ina yake ya pH.
Daniel Mwangi anatuarifu kuwa mto huu miezi michache iliyopita ulikuwa umekauka kabisa na kuacha wengi katika hali ngumu ya kutafuta maji.
Hii reading venye inakuwa kubwa ama nyingi, measurement iko juu, ndio tu maji venye iko chafu. Juu wakati mwingine unaweza ukapata ikiwa kama 200. Namaanisha hii star ukiwa maji iko hapa, yani ukisomea reading bado unaonea star ukiwa hapa, hiyo maji ni safi juu maji ni mingi na unaona star.
Na je, wanaangazia nini wanapopima ubora wa maji?
Hii kifaa diometer inatumika kwa kupima vitu viwili, kuna temperature na kuna dissolved oxygen. Measurement ya juu huwa ni dissolved oxygen, nayo ya chini ni temperature. Sasa reading yetu hapa imetupea dissolved oxygen as 21.0 na temperature imetupea 31.6. Tumia hii, kuna microorganism ambao tumepata sensitivity score zao, the more umepata organism the sensitivity zake score zikiwa juu, Kuna usafi wa maji kwa sababu ndio wanakaa wengi kwa maji safi. Maji yako sawa kwa kutumika.
Wakazi wa hapa hutegemea mto huu na hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kupima ubora wa maji. Mbali kidogo na mto huu, kilimo kinaendelea, japo wakulima wengi hapa wanatumia mbinu za kitambo za kunyunyizia maji mashamba ambazo zinalaumiwa kwa kukauka kwa mito, kama alivyotuarifu Daniel Karanja, mwenyekiti wa muungano wa watumizi wa rasilimali za maji ya mto Gilgil.
Kwa ile laini moja ukiangalia iko na mimea tuseme kama 50 hivi. Ukiangalia hiyo mimea 50, ile maji ambayo imetumika ku transplant ile mimea, tukifanya ile smart farming utapata the same amount ya maji itatumika kwa mimea kama 1000.
Karanja anasema wakulima eneo hili wameanza kukumbatia mbinu za kisasa za kilimo zinazotumia kiwango kidogo cha maji.
Ukikompea hii method na ile method nyingine, utapata kuwa hapa hakuna maji ambayo inapotea. Utumizi wa maji hapa uko chini, unapata like half an acre inatumia slightly 5000 liters for half an acre compared to the other method ambayo unapata ule mkulima inambidi pump maji for 12 hours.
Hata hivyo, wakulima kutoka kaunti za Nakuru na Baringo wanasema kuwa changamoto kuu ya kukumbatia kilimo cha kutumia kiwango kidogo cha maji ni bei ghali ya vifaa vinavyotakikana.
Akaniambia almost 100 and something thousand kwa three quarter of an acre. Saa kupata hela ni shida sana, ni changamoto kama sisi wakulima wadogo wadogo. Na mimi naomba kaunti ya Baringo atuinstall hiyo kutafuta vijana kuinstall hiyo drip irrigation juu atatusaidia sana.
We need to move away from flood irrigation tuende kwa drip kama hii ya huyu mkulima ambaye tulikuwa pamoja, lakini yeye alikuwa na better muscle ya kununua drip lines na pump mkubwa ambaye iliweza kupump maji kutoka almost about half a kilometer from here.
Mashirika ya kutunza mazingira kama vile WWF Kenya yanapigia debe njia mbadala za matumizi ya rasilimali katika harakati za kupunguza mzozo wa rasilimali za maji.
If everybody has a right to water, we should also come up with measures that will ensure that that water is supplied adequately, even to those who are going to the river downstream. There should be water at any time flowing in our rivers.
But the biggest challenge along our catchment, we have a lot of what we call illegal intakes, which are not compliant. But moving forward as RUA, we've spoken with the Kabarnet sub-region, and we are discussing with them. We have a long-lasting solution.
Mashirika hayo pia yanaangazia mbinu mbadala za kuinua maisha ya wenyeji wa maeneo haya, ulinzi wa vyanzo vya maji, kusitisha uchafuzi wa mito na mabadiliko ya tabia nchi. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Baringo.